Swali lako la pili linasema, je, inafaa baada kufukia kaburi kaburi umesema kaburi, lakini kaburi naona kieka jiwe la alama au jiwe la marehemu? Jawabu, naam, inafaa. Jiwe, Mtume sallam kakataza kujengea kaburi, lakini karuhusu kuweka alama. Kwa hivyo utaweka jiwe, utatia nambari yako mwenyewe, kuna mushkila yote kwamba ni alama tu, kwa sababu jiwe baada ya miaka hiyo litaondoka, lakini ukishalijengea tena tukishazuia sehemu tena ile. Naam, na swali lako la tatu nasema, je, inafaa kusoma dua kwa lugha tofauti na Kiarabu ikiwa ndani ya sala? Hili tumeulizwa na tumejibu, lakini labda ulikuwa wewe hukusikia. Ikiwa madhehebu yako ni ibadhi, basi wao ni hivi kwao. Sala ya faridha huruhusiwi kuomba dua kwa lugha yoyote, ikiwa ni ya Kiarabu, ikiwa ya Kiswahili, ikiwa ya Kizungu, katika sala ya faridha, isipokuwa yale yale ambayo kama yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume akasema kwamba inna salatana hadhihi la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas innama hiya at-takbir wa tasbih wa qira'at al-Quran. Sala yetu hii haifai kuingia maneno ya watu, hii ni tasbihi, ni takbiri na tasbihi na kusoma Qurani. Taban yako mambo ambayo kwamba umma umekubaliana mbali na haya, kama vile tahiyatu haina mushkila kwa sababu ya makubaliano ya umma. Lakini katika sala ya sunna unaweza kuomba dua kwa lugha yoyote, kama hujui Kiarabu utaomba dua yoyote kwa lugha yoyote, hakuna mushkila yoyote. Huu ni mtazamo wa maibadhi. Wasiokuwa maibadhi, masuni, wanaomba dua katika sala yoyote, ikiwa ni ya faridha, ikiwa ni ya sunna, ikiwa ni ya sunna. Kwa hakuna mushkila, na hususan wenyewe wanahusisha katika wakati na sujudu. Kwa hivyo utatazama madhehebu gani unafuata na au rai gani umekubaliana nayo, utafanyia kazi. Wallahu tabaraka wa taala alam wa ahkam.